Marie Wampika.
Mimi ni bibi wa mchungaji Pastor Celestine.
I am Pastor Celestine's wife,
Tuna watoto 8
and we have 8 kids
na wajukuu 8.
and 8 grandchildren.
Tunasema Mungu abariki.
May the Lord be praised.
Muda huu
This moment,
saa nilipangiwa kuhubiri,
when I was chosen to preach today,
nilifurahi, nikafurahi, yes, nikakubali.
I was very happy and I accepted.
Lakini shetani anakuwaka mwivu. Sasa inafika wakati kwanza kaboga ananiletea, nakosa mwili kunakauka saa yote.
But you know the devil is very jealous. So as the time was approaching, I was feeling very nervous.
Lakini yote tutakayoyasema hapa ni kazi ya Mungu na utukufu utakuwa Mungu. Amen.
But I want to say everything that we said here, it's for God's glory.
Kuna wengine walikuja wakasema ni siku ya wamama, tunaenda kuona jinsi wamama watafanya.
There is some of you who came here to say today is the Women's Day. Let's go see what they can do.
Lakini nitakuambia wewe umekuja na ile lengo. Hapa hatukuja kwa kushindana. Amen.
Let me tell you, you who came with that purpose, today is not a competition.
Tunashindana na shetani, lakini tunakuja hapa kuhimizana kazi ya Mungu. Amen.
The only competitor we have is the devil. Here we are here to push each other for God's work.
Amen.
Amen.
Nisichukue maneno mengi ya kusema.
I'm not going to take long talking.
Ninaomba mama Batende aombe Mungu.
Mungu unayeweza yote, uliotuita katika malisho yako, imekupendeza leo Mama Marie asimame mbele ya umati wako kuambia watu habari njema ya kuja kwako Kristo. Naomba mtumie kama chombo, hana chochote wala hawezi kabisa, ni mwanadamu. Roho Mtakatifu awezaye kutuwezesha kila wakati na kila saa, umwezeshe, umtie nguvu, umpe maneno, umpe interpretation ya neno kutoka mbinguni. Na wale wanaenda kusikia, ufungue masikio yetu ya roho kama vile ya mwili, tuipokee na icheue ndani ya maisha yetu, ikatubadilishe mienendo ya roho kama vile ya mwili na kukutumaini wewe. Asante Bwana, ninafunga nguvu za giza, kila roho zote ziwezazo kinuka kinyume na neno lako ishindwe kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu atamie kanisa nzima. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Tutasihi msomaji
I'm going to ask our reader,
utakuwa tayari kutusomea.
please be ready to read
Some Luka 2:52.
Luke chapter 2, verse 52.
Nasoma some kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 2 mstari wa 52. Kinasema, na Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Amen.
Amen. Wengine watajiuliza sema tunakaribia kwenda katika Christmas,
Some of you are asking yourselves, it's almost approaching Christmas.
lakini anatuambia habari tayari Yesu alishazaliwa, anakuwa na nini? Anakuwa kuwa.
But she's telling us the story of Jesus' birth.
Hiyo Christmas tunakumbushana tu, lakini Yesu alizaliwa toka zamani.
During Christmas, we just remind each other, but Jesus was born a long time ago.
Na katika neno mtumishi wa Mungu anatusomea, ilikuwa wakati Yesu alishazaliwa, anakuwa na miaka 12.
In the word that we just heard today, it talks about when Jesus was born and as he grew until he was 12.
Na ukafuata mwanzo wa habari pale, Yesu na wazazi wake walienda Jerusalem. Kule ilikuwa kila wakati, kila mwaka ilikuwa wanaenda kusherekea habari ya Pasaka.
As you follow this story from the beginning, Jesus and his parents will go to Jerusalem every year to celebrate Easter or Passover.
Yes.
Na walipoenda kule Yesu, kisha hiyo mkutano, tunaonaka gisi mkutano inakuwa, kisha mkutano walibidi warudie, na waliporudia wazazi wakafikiri wana Yesu, kumbe alibakia nyuma kule. Wakaendelea, walipofika wakaona, wakatazama kati ya watoto Yesu haiko. Wakaanza kujiuliza amebaki wapi? Wakarudia kule kumtafuta Yesu.
After they finished the celebration, the parents went home thinking Jesus was with them. As they were on the way, Jesus was not with them, so they went back to look for him.
Na wakaenda wakamkuta ndani ya hekalu pamoja na walimu
And they found him in a temple with the teachers.
akiwasikiliza na kuwauliza maulizo. Amen.
And he was listening to them and asking questions.
Na alipokuwa katikati yao wale walimu, ukafuata maandiko katika Kiingereza inasema alikuwa kati ya wadokteri, maana yake wakubwa wenye kujua neno la Mungu. Amen.
If you follow through the word in the English, he was in the midst of the elders, listening to them and teaching them.
Na walipomtazama maulizo yake na gisi anasema ikawasangazisha sana.
As they're looking at him, his words and his explanation were very amazing to them.
Kufatana na miaka yake na gisi alikuwa anasema ilikuwa ya msangazo.
Comparing to his words and his age, his words were very amazing.
Na ndio kwenye kuko neno letu la siku la leo. Amen.
And that's our focus today.
Inasema kuhusu kukua katika akili na hekima. Amen.
It talks about to grow in knowledge and wisdom.
Yesu alikuwa hiyo miaka 12, lakini alikuwa benye kuanja kusema ilikuwa tofauti na gisi miaka yake ilikuwa. Amen.
Even though Jesus was 12, but his words were more knowledgeable than actually comparing to his age.
Ukaangalia kuna watoto, sisi wazazi, watoto wanagua, na unapoguisha mtoto katika hali ya mzuri, malisho ya mzuri, unakuta yule mtoto anagua na akili mingi na afya mingi, tofauti na mtoto mwenye alikuwa katika maisha mbaya. Ukatazama utasema huyu yuko na miaka 14, wanaangalia huyu mwingine, unaona kuna utofauti.
As parents, the way we raise our children does have a big impact on them, because if we give them love and we show them the ways that they're supposed to be, when they grow, they're very different comparing to those who don't have such education.
Na njoo ilikuwa kwa Yesu.
And that's how it was with Jesus.
Na ukatazama kwa maisha ya mwili, mtoto anapolelewa mzuri anakuwa haraka haraka na akili yake inakuwa haraka haraka, tofauti na ule mtoto mwenye anakuwa katika maisha mbaya, anakuwa na anafubala kama tunasema, unakuta anafubala na akili yake inapoteza. Ndio maana tunasemaka mara nyingi wenzetu huku Marekani, ukaangalia miaka Mama Maira anaweza kukukumbusha vitu ya zamani, lakini ukaangalia pengine kwa miaka yangu niulize hiyo habari, sijui hata chochote. Kwa nini wamekomaa maisha iko tofauti na sisi gisi tulikomaa? Kumbe kuchangia hiyo malisho mzuri, kulelewa mzuri inatumia akili, mtu anakuwa na akili nyingi. Amen.
So when we look at children, those who are no more nurtured and more nourished, they have an upbringing that's more healthy comparing to those who have a low life or malnourished. And as they grow, for the kid who is more nurtured, they tend to be able to remember. They tend to have more intellectual to remember things that you, even an adult, cannot remember.
Na ukaangalia kwa ajili sasa yetu sisi kama Wakristo, nilikuwa nasema hapa kwa maisha ya kimwili, sasa tunageuza kwa maisha ya kiroho. Amen.
If we look at ourselves as Christians, we were talking about the flesh, now we're going to talk about the spirit.
Tukilelewa katika maisha na tukilelewa tukihubiriwa neno la Mungu, tunapasha kuwa na utofauti na mtu mwenyewe hayajua Mungu wala hayahubiriwa neno lolote. Amen.
Amen.
If we are nurtured, or if we are raised in a more nurturing environment, especially spiritually, we're supposed to have a life that's different comparing to those who don't have any knowledge of Jesus Christ or salvation.
Na ukitazama ndio Paulo alisema wa Korinto wa kwanza, usisome baba, mimi niko na nani atasoma kitu kombole Biblia. Wa Korinto wa kwanza 13:11 nasema, wakati nilikuwa mtoto nilifanya kama mtoto, na wakati nilikuwa mtu mzima nilifanya kama mtu mzima. Amen.
Like in the book of 1 Corinthians chapter 13, verse 11, it says, as I was a child, I thought as a child, I acted like a child, and then when I grew, I acted like an adult.
Inamaanisha nini? Tunataka kusema hapa, kama tungali kumwanzo, tunaangalia huko mwanzo kwa kuokoka, kwa kumfuata Yesu, itakuwa utofauti na gisi ulishakuwa muda mrefu katika wokovu wako. Amen.
It means as you first received Jesus Christ, your life from there is different than the life that you're living right now.
Lakini ukitazama kwa leo ndani ya makanisa, ndani ya Wakristo, unakuta ni tofauti gisi inavyostahili. Amen.
But when you look into churches today, you see that there is a big difference as it's supposed to be, but it's not the way it is.
Tunafunzwa kila siku, tunahubiriwa kila siku, tunasikia habari ya Yesu kila siku, tunasikia habari ya Mungu kila siku. Lakini ukitazama mtu Mkristo, tazama akili zake, tazama jinsi anavyofanya, unaona ni tofauti na Mkristo. Amen.
Amen. We are taught every day, we are preached to every day, we hear the good news every day. But if you see the life that we are living, it's not really as it should be compared to a person who knows Christ.
Tunaangalia, unauliza Mkristo, una miaka ngapi kanisani ama una miaka ngapi ndani ya wokovu? Anaweza kukuambia nina miaka 10.
Let's say, for example, if we ask a Christian, how long have you been saved? They could tell you, maybe I've been saved for 10 years.
Uchungue sasa akili zake, chungua mwenendo wake, matendo anayoyafanya inaonesha kuwa huyu ana miaka 10 katika Ukristo ama hapana.
But if you're looking at the way they're living their life, their actions, their daily life, does that life they represent really represent Jesus Christ?
Ndio maana Paulo alikuwa anatuambia hapa, sorry. Akasema katika Wakorinto, akasema sasa nilikuwa mtoto, nilifanya kama mtoto. Sasa nimekuwa mtu mzima, nikafanya kama mtu mzima. Inamaanisha kunapasha kuwa utofauti wakati ungali naanza kumfuata Yesu ama kufuata Mungu na wakati umeshakomaa katika maneno ya Mungu, kunapasha kuwa utofauti. Amen.
Amen. That's why in the book of 1 Corinthians, Paul reminds us that when I was a child, I acted like a child, and as I grew, I started acting like an adult. So there should be a difference from that time to now. Act like an adult, not as a child.
Amen.
Amen.
Lakini tunakuta ni tofauti. Njoo hiyo somo yetu tulikuwa nasema tunapasha kukomaa kama Wakristo. Tunapasha kuonesha utofauti kama tulimjua Yesu, tushampokea Yesu, tunasikia habari ya Yesu, matendo yetu, akili zetu, mwenendo wetu inapasha kuonesha utofauti wa mtu mwenyewe angali mtoto katika imani. Amen.
We need to present ourselves as Christian. Everything we do, let it present who we are.
Amen.
Amen.
Amen. Tutaenda katika Waebrania
We're going to read the book of Hebrews
5:11 hadi 14. Usome hapo mtumishi, soma pole pole.
5:11 to 14.
Ungali pole pole.
Hebrews 5:11 to 14.
Tunasoma Waebrania sura ya 5 mstari wa 11 hadi 14.
Yes.
Tunasoma, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia.
Achia hapo pale mtumishi. Hapa ni Paulo anahubiri katika Waebrania. Amena.
This is Paul preaching to the Hebrews.
Anasema hivi,
He says,
tuna maneno mengi ya kuambia,
we have much to say,
lakini ni matata kwa kuyaongea.
but it's hard to explain.
Kwa nini amesema hivi?
Why does he say that?
Alipenda kusema kama tunakuwa na mahubiri mingi ya kuwahubiria, lakini kusema nyinyi muelewe iko nguvu. Kwa sababu gani? Kwa sababu akili zenu zingali chini. Endelea pale
He wants to explain that we have so many things to teach you, but our brain or our intellectual has a limit, and it's hard to explain what we want to tell you.
12 inasema, kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, nahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu.
achia hapo pale. Amen.
Amen.
Anasema mweye kwa gisi muko wagumu kwa kuelewa. Ukaangalia muliokoka toka zamani. Hivi Paulo alikuwa anawafundisha, ukaangalia maisha ya Paulo. Paulo aliokoka kisha Yesu kufa na kupenda mbinguni. Amen. Alikuwa tofauti na wamitume wengine. Inamaanisha kabla ya Paulo watu walikuwa washasikia habari ya Mungu, habari ya Yesu. Wamehubiriwa na watu wa Yesu, wamehubiriwa na walimu, wamehubiriwa na watu wa mitume. Lakini anasema mpaka sasa wakati huu ninayo. Asema mwe wote mnapaswa kuwa walimu. Hamungehitaji kufundishiwa, lakini mlikuwa mnahitaji kufundisha. Amen. Juu ya nini? Walimjua Yesu toka zamani, walisikia habari ya Mungu toka zamani. Ilikuwa inabidi kila mtu akwe mwalimu kufundisha wengine wasiookoka waokoke. Ndio ilikuwa napenda kuwafasiria. Lakini sasa anakuja kutazama muko na akili iko sawa vile ya mtoto kidogo tena mwanzo. Asema niona kuwafundisha nyinyi habari. Sorry,
So Paul is telling them your brain or your understanding is very low, because if we remember, Paul was saved right after Jesus was already taken to heaven. But he's telling them, you guys were saved way before me, even before Jesus' death. But still, you have no understanding. By now, all of you should be teachers, but none of you is acting as such.
Yes. Lakini anasema mungali nahitaji maziwa si chakula. Amen.
And he tells them, you need milk, not solid food.
Unajua kama mtoto anazaliwa, hauanzake kumpa bugali, hauweze kumpa hamburger angali mtoto kidogo, haiwezekani. Juu itakuwa inamfunga na anaweza kufa. Amen.
And we know when we have newborns, we don't give them solid food or hamburgers. We start with milk, because if we feed them solid food, they might choke and die.
Yes. Unakuta sana kwa mtu mkubwa ndio anaanza kustahili kukula vitu vya nguvu, chakula ya nguvu. Amen.
And as they grow, that's when we start feeding them solid food.
Na njo katika wokovu ndio Paulo alikuwa apenda kusema. Asema kama sasa tulianza kuokoka tunamjua Yesu. Wakatuambia habari ya mwanzo wa dunia, Mungu aliumba hiki, akaivi, akafanya hivi, akafanya hivi. Ile yote ilikuwa wakati tungali wachanga katika wokovu. Na sasa tunapokuwa na tunapasha kuanza kukua katika mafundisho ya Mungu, kujua ya mengi zaidi kuliko gisi tulikuwa mwanzo.
And that's what Paul is explaining, saying when we were little, we were taught about Jesus, his birth, his death, and all that stuff that comes with it. And as we grow into the word of Jesus, we need to be feeding that into our souls.
Lakini Paulo alikuwa anawaambia, lakini ninaona nyinyi mungali nahitaji maziwa, si chakula, na ndio maana nazizuiza kuambia maneno mengine ya juu tu hamutaielewa.
And that is why Paul told the Hebrews that based on your faith that I see, you need to be fed milk, not solid food, because some of the things that I have to tell you, you will not understand.
Ukaangalia, tutatia mfano, kuna maandiko nasema Yeye aliye ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya. Ya kale amepita, sasa amekuwa kiumbe kipya. Lakini ukaangalia tena neno lingine linasema, asema hakuna mtakatifu, kila mtu ana dhambi. Sasa kwa mtu mwenyewe hayakuwa mizizi ndani ya neno, ukamhubiria asema anayekuwa ndani ya Yesu ni kipya, yeye si tena aishi tena dhambi, mimi anakuwa kiumbe kipya, hata kuamini. Amen.
If we look into the word, it says that he who receives Jesus is a new creation. The old has passed, now you are new. And also it says,
Yes.
and then the other word says that there is no one who's perfect in God's eyes.
Ya ule mtu hawezi kuelewa kama hayakomaa katika neno.
So that person is hard to understand if they haven't grown into God's word.
Endelea baba, njoo pale pole kwa napenda kusema.
Tunaendelea kwa 13 inasema, kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. 14, lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Amen.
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 Tumesikia pale amesema maziwa ni kwa watu wachanga, lakini mtu anapokuwa mtu mzima anaisha jua kula chakula kingumu. Na anamaanisha nini? Ule mtu anakuwa na akili ya kujua hiki ni kibaya, hiki ni kizuri, tofauti na mtoto. Yeye anaona kila kitu yote ni sawa kwake. Amen.
We can tell from the milk, the one who feeds from milk is still little, and as we grow, we start eating food. So he's giving an example saying that as we grow in faith, we have to, we as we eat more, then we grow in faith.
Na njo inatubidi sisi wa Kristo
And that's how as Christians should be.
tunapasha kujua kusema tumekuwa wa Kristo miaka ya kutosha kanisani, tumesikia neno la Mungu miaka ya kutosha kanisani, lakini tubadilishe hali yetu, akili zetu ziwe tofauti na jinsi tulivyokuwa mwanzo tungali wachanga.
And as Christians, we should know, okay, I've been saved for a long time, so therefore my actions and the way I live my life should represent such.
Tusomee tena neno papa.
Tunasoma Wagalatia 5:16 hadi
Na 9.
19. Nasema hivi: basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho hushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi. Amen.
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 Amen. Paulo alikuwa apenda kushauria kusema katika Wagalatia, akasema kama tukipenda kutembea katika roho, inaomba tukue kiroho, ndio tutatembea katika roho, lakini tukiwa kimwili hatutaweza kutenda matendo ya roho.
In this particular chapter, Paul is advising us, if we want to walk by Spirit, we have to desire the Spirit. But if we walk in the flesh, we will not do what the Spirit desires.
Waimbaji wakubwa walituimbia nyimbo hapa. Kuna wakati walisema habari ya Maria na Martha, na ukatazama wakasema Maria alikala karibu na Yesu kusikiliza habari, lakini Martha alijishurutisha na vya kupiga vya chakula.
As the Rejoice Choir was singing, one song talked about how Maria or Mary was always close to Jesus listening to his teaching. And the other song talked about Martha being always busy in the kitchen preparing meals.
Maria alijua siri yenyeko katika kusikiliza neno la Mungu.
Mary knew the secret of knowing God's word.
Kama tunapenda kukomaa na akili zetu ziwe kubwa, inaomba kusikiliza sana neno la Mungu kuliko kujishurutisha kwa mambo mengine vya
Want to have knowledge spiritually, we need to be busy with God's word instead of being busy with other stuff that confuses us.
Na ndio maana unakuta Wakristo kama Wakristo tuko leo, Mkristo ana miaka mingi kanisani, lakini yenye anafanya ni kama mtoto kidogo. Juu ya nini? Tunajishurutisha mengi, inasababisha tusijue, tusishike yale neno natuambia kushika.
And that's why when we look through the church today, you'll see Christians who've been in the church almost their entire life, but their actions resemble to that of a little children. So what we need to do is to grow in faith. As we grow in faith, and depending on how long we've been in church, you represent that life.
Na ndio maana Paulo alikuwa anapenda kusema, anasema kama tukipenda kutembea katika roho, tushike mapenzi ya roho. Na kama tukitembea katika mwili, hatutaweza kushika mipango ya roho.
And that is why Paul advises us, if we want to walk in the Spirit, we need to hold on to the desires of the Spirit, because if we go with the flesh, then we will not please the desires of the Spirit.
Na ndio maana ukafuata pale chini mtumishi alisoma akatuonesha matendo ya mwili.
And that's why when you see on chapter 19, it talks about the fleshly desires.
Katika matendo ya mwili unakuta ugomvi, unakuta sijue nini, unakuta tamaa, unakuta yale yote inaonesha vyenye viko ndani yako. Mtu kama anakuona anajua huyu vyenye viko ndani mwake njoo.
And so in the fleshly desires, if you look on verse 19, it talks about sexual immorality, impurity, and sensuality.
Inaonesha njoo vyenye viko ndani mwako na ndani ya akili yako.
It shows that's what's inside your flesh and in your brain.
Lakini tukiyafanya matendo mema itaonesha yenye iko ndani ya akili yetu na ndani ya moyo wetu.
But if we do God's desire, it will show what's inside of us.
Na njoo hapa Paulo alikuwa anapenda kutuambia tukipenda kukua katika akili na hekima ya Mungu, inaomba tufate kadiri roho ya Mungu, mambo ya Mungu, tutakuwa kiakili na katika hekima.
And if that's what Paul tells us, if we want to grow in the knowledge and wisdom of God, we have to follow God's teaching.
Na kwa kumalizia tutaenda na tusomee Wakorintho wa kwanza
To finish, please read 1 Corinthians.
3:2 hadi 3.
Tunasoma Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 2 hadi 3. Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza. Naam, hata sasa hamkiwezi. 3. Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu?
Amen.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Tunafuata hapa jinsi Paulo anasema katika hii maandiko. Anasema siwakulishe nyinyi chakula bali maziwa.
Paul tells us that I feed you with milk, not solid food.
Endelea kidogo kwa pale kwa hapa. Soma polepole tena urudilie ile maneno.
Okay. Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza.
Achia kwa hapa. Anasema nimewanywesha maziwa lakini si chakula, kwa sababu mulikuwa hamuyakiweza. Juu ya nini? Naona nyinyi mulikula, mulifundishiwa mbele, lakini hamkuyaweza. Amen.
Amen.
Endelea baba.
So the word says, I fed you with milk, not solid food, for you were not ready for it. So this means that from the beginning of creation, you were taught about that, but it did not sink into your souls. So that's why I'm teaching now.
Naam, hata sasa hamkiwezi. Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi?
Achia kwa hapo. Anasema kwa sababu juu ya nini siwapatie chakula na wapa maziwa. Juu anasema nikiwatazama nyinyi ni watu wa ugomvi na Wivu na ugomvi katikati yenu. Anasema kama kungali ile kitu katikati yenu, nyinyi mungali ba mwili, sio ba roho. Amen.
Amen.
Endelea baba.
He explains that I feed you milk, not solid food, because you're still people with jealousy and strife, and you're walking in the flesh, not the spirit.
Hii yake nasema tena, mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu.
Yes. Anasema jinsi mnavyotembea, mnatembea jinsi ya watu wengine, lakini hamungepasha kutembea vile. Mlipasha kuwa utofauti, mlipasha kuonesha utofauti kati ya watu wa mwili na watu wa roho. Matendo yenu inapasha kuwa unaonesha utofauti. Huyu ameokoka, huyu ni Mkristo, lakini ndani mwenu mungali inaonekana ugomvi katikati yenu, wivu katikati yenu, masengenyo katikati yenu, chuki katikati yenu, ubaya yote ile unajua yenyewe inaonekana kati ya watu. Nyinyi hamuyastahili kula chakula, bali mungali nastahili maziwa. Amen.
So he tells them the way you're behaving, it shows that you're still the person of the world, the people of the world, because hate, jealous, strife, all that stuff is still within you.
Na kwa kumalizia ndio nasema nyinyi mungali kama watoto wachanga. Hii Kiswahili yangu ndio nasema hivi, mungali kama watoto wachanga wa kukunyishiwa tu maziwa, kwa kuwa mungali natembea katika hali hiyo yenyewe haistahili nyinyi kutembea.
And to finish, it says that you still behaving like little children because you're still walking in the flesh, in the way that you should not be, you should not supposed to be walking.
Amen.
Amen.
Ni kwako na kwangu, mtoto mwenzangu,
So it's for you and me as Christians to ask ourselves,
ujiulize pale huko, wewe unakula maziwa ama ungali unakulishiwa chakula?
do you still drink milk or are you feeding on solid food?
Matendo yako inaonesha umekomaa ama ungali mtoto mchanga.
Do your actions shows that you are still a little child or you're grown up?
Kila mtu ana jibu yake, na hiyo ndio neno la Mungu, na Mungu bariki neno lake.
Amen.
Amen. Baba, ninakushukuru, ninasema asante kwa muda na wakati. Tazama, nimesikiza yale umetaka niyaseme kwa siku ya leo. Ninaacha neno lako, endelea kuyachambua ndani ya watu wako. Baba, endelea kufungua na kuwapa ufunuo zaidi na mengi zaidi kwa ajili ya hii neno. Acha neno lako lipate nafasi, litubadilishe, tuonekane watu wakubwa, si watu watoto kidogo, na yote itakuwa kwa ajili ya sifa yako. Asante Mungu, maana ulikuwa pamoja nasi kwa muda wote, kupitia uwezo wa jina lako Yesu. Amen.
Tumefunzwa mengi na Roho wa Bwana, ewe mwanadamu simama imara.
Komaa katika Kristo, ujichunguze, ujioje, ujitazame. Kama wewe ungali mtoto mchanga, basi fanya mapema, kaza mwendo, ujihimize ili upate kukua. Bwana Yesu asifiwe. Tusibakibaki kuwa viwete tu, tumelelemaa, tusiinuke katika Kristo. Napashwa tuanze mwanzo na tukue watu wazima hadi tutazaa matunda mema. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Basi kwa kuponda muda, tunafika mwisho wa ibada yetu.
Neema yako Bwana, upendo wako na ushirika wa Roho Mtakatifu iende pamoja nasi tangu sasa hadi milele, kwa jina la Yesu. Amen.
Hamjambo, hamjambo.